Tumeshachanja takriban watu 1,600,000, ambayo ni kwa haraka haraka ni asilimia karibia 87 mpaka jana. Lakini wakati tunaanza zoezi hili tulipata ugumu kweli kweli. Kulikuwa na misconception, kulikuwa na kusambaa habari zisizo sahihi kuhusu hizi chanjo kwamba mara zinapunguza nguvu ya kiume, wengine mara ukichanja utakuwa zombi, mara ukichanja, yani kulikuwa na maneno mengi around zoezi zima la uchanjaji. Lakini maneno yalikuwepo kwa sababu na sisi tulikuwa hatujajipanga, si ndio? Hatukuanza na nyinyi. Tuliingia kwenye jamii by that time kwa sababu hali ndivyo ilivyokuwa kwamba tuende haraka haraka. Tuliingia kwenye jamii lakini hatukuwa tumeengage watu, wadau muhimu including nyinyi ambao mngetupelekea ujumbe ili tukaondoa hizi misconception.
Kimsingi leo tulikuwa tuna majadiliano ya muda wa siku moja, na tulikuwa tunajadili kwamba tathmini ya chanjo ya uviko 19 pamoja na uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo ni majadiliano ambayo tunayafanya kila mwezi, ikiwa ni kujaribu kuona kwamba vyombo vya habari vina mchango gani kwenye kuhamasisha jamii kuweza kupata chanjo ya uviko 19. Na majadiliano hayo yana nafasi kubwa na yanasaidia sana waandishi wetu, kwa sababu kunakuwa kuna mada zinazowaelekeza namna nzuri ya kuweza kufanya coverage au ya kuweza kuandika habari kwenye masuala ya uviko 19.
Ni mafunzo ambayo ni endelevu. Kwa mujibu wa MPC wanasema ni mafunzo ambayo yanaweza kwenda mpaka mwezi wa 12. Katika mafunzo hayo waandishi wa habari wanajengewa uwezo kuelewa habari ya uviko 19, kwa sababu ni ugonjwa ambao ulikumba taifa na dunia kwa ujumla. Hivyo mafunzo haya yatasaidia kuendelea kuandika habari ambazo zinahusu uviko 19, japokuwa kwa sasa hivi kwa haraka haraka mtu anaweza akaangalia akajua kama mambo ni shwari, lakini kwamba bado janga lipo. Lakini kama ulivyomsikia pale mwenyekiti wetu Edwin Soko anasema licha ya kuwa na haya mafunzo ya uviko 19, lakini pia kuna janga lingine limeingia la Ebola. Kwa hiyo nafikiri pia katika session ambayo inafuata tutapata kusikia nini kinafanyika katika Ebola.
Bado ipo sababu ya kuandika habari za mafanikio kuhusiana na uviko 19. Ipo haja hii kutokana na mambo mengi. Wananchi wanaendelea kujifunza kutoka kwetu waandishi wa habari, lakini vile vile jamii iweze kuona umuhimu wa namna gani ya kujikinga au na wao kushiriki katika kujikinga na maradhi mbalimbali, kama ambavyo serikali inatumia fedha kwa ajili ya kusaidia kutokomeza maradhi haya, basi na wananchi pia wawe na mwitikio mzuri. Kwa hivyo kwa sisi waandishi wa habari kuandika habari kuhusiana na uviko 19, habari ambazo ni za mafanikio, itakuwa ni chachu, inaongeza chachu kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari zaidi hata kama changamoto za uviko 19 zimepungua.